Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, ambako unafahamu ya kwamba wanakwenda katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena. Wana michezo mitatu mbele yao na michezo hiyo ndio iliyobakia, na ndio michezo ambayo itakayokwenda kutoa hatima ya klabu ya soka Young Africans kuendelea katika hatua ya robo fainali ama ndio wataishia katika hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke ya kwamba mchezo ambao wanakwenda kucheza Young Africans ni mchezo wa marudiano katika hatua ya pili ya mzunguko. Hapa nazungumzia mzunguko wa kwanza, uliweza kushuhudia Young Africans akiondoka na alama moja tu katika kundi lake katika michezo mitatu ambapo alipata sare dhidi ya TP Mazembe. Sasa huu ni itakuwa ni mchezo wa marudiano, wanarudiana sasa kwa mara ya pili, ambapo anaanza na TP Mazembe ambaye alimalizana naye kule Kongo. Wanakuja hapa Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo wanahitaji Young Africans kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, kwa sababu Young Africans ili apate nafasi ya kufuzu hatua inayofuata ya robo fainali inampasa aweze kushinda katika mchezo huo. Sasa kimbembe kinakuja hapo na mimi nimekusogezea kikosi cha Young Africans kinachoanza katika mchezo huo mkubwa ambacho kocha Sead Ramovic amekitangaza chenye majembe 11 yatakayoanza katika mchezo huo kuhakikisha ya kwamba Young Africans yagusa achia twende kwao inaweza kupata ushindi katika mchezo huo mkubwa. Ni kikosi gani hicho? Hiki hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, iwe Tanzania ama iwe nje ya Tanzania, basi unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanajiri kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Ambana kikosi bila kupoteza wakati, golini mara baada ya kuweza kukosa takriban michezo mitatu, hapa nazungumzia ya ligi kuu Tanzania bara, golikipa wao namba 1 hapa nazungumzia Djigui Diarra, Screen Protector. Umeweza kumuona hapa katika michezo ya hivi karibuni hakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Sasa baada ya kutangazwa kwamba wameweza kupona, wamerejea, wako fiti, hatimaye anaanza katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe. Kumbuka mchezo ambao aliweza kupata majeraha ilikuwa ni mchezo wa TP Mazembe, na sasa anarudi tena kwa wale wale TP Mazembe, na unaambiwa Djigui Diarra yuko fiti. Na unafahamu ubora wa Djigui Diarra, ni moja kati ya golikipa ambaye ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi kuanzia kwake yeye mwenyewe, akiweza kuwasaidia hata viungo wenyewe. Wakati mwingine amekuwa akiweza kutoa hata assist. Mara kadhaa umeweza kushuhudia akipiga mipira yake ile mirefu, inaweza kumfikia mtu moja kwa moja na hatimaye akawa ametoa assist. Tuliweza kushuhudia katika mchezo wa ngao ya jamii aliweza kutoa assist. Alipiga mpira mrefu kaenda kumkuta Dube, Dube akamaliza shughuli. Unaweza kuona ni moja pia watu ambao wanaanzisha mashambulizi. Pia kulinda lango ndo kazi yake muhimu kabisa ambayo anapaswa kuifanya katika mchezo huo. Yanga nyavu zake zisitikiswe, kwa sababu mpaka sasa Young Africans hawana goli lolote la faida katika msimamo wa kundi lao. Kwa hiyo inampasa wasiongeze idadi ya magoli kwa kulinda, pengine huko mbele magoli yanaweza akatumika, pengine points zinaweza zikafanana, mwisho wa siku Yanga akatolewa kwa magoli. Kwa hiyo hilo linapaswa kuzingatiwa. Lakini beki namba 2 hapa sasa itawapasa Young Africans wafanye mabadiliko, kwa sababu mpaka sasa ni asilimia 50 kwa 50, yani Atola Yao Kouassi anaweza akawepo ama hasiwepo. Kwa hiyo kama endapo asipokuwepo, itawapasa Young Africans kuweza kumchukua. Hapa nazungumzia Kibwana Shomari aweze kukaa katika eneo hilo, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ambao wanaweza kupiga miguu yote. Anaweza kucheza upande wa kushoto, anaweza kucheza upande pia wa kulia, kama beki wa kulia. Kwa hiyo sifa yake moja liko hiyo, ambapo ana uwezo wa kukaba, anaweza kupandisha mashambulizi na kutengeneza krosi zenye hatari. Kwa hiyo pengine mwalimu ataona kama kuna faida, basi anaweza kumtumia endapo Atola Yao Kouassi atakosekana katika kitabu chake cha wachezaji ambao wapo fiti kucheza. Lakini kwa upande wa beki namba 3 Isa Shadrack Boka ameweza kurejea, na unafahamu ya kwamba moto wake ni moja kati ya beki ambaye ana mbio kweli kweli. Wewe weka mali, gusa, achia, twende kwao, ndio shughuli ambayo Boka anaipenda kweli kweli, tukimbizane, unaona bana. Kwa hiyo atakuwepo katika mchezo huo. Sifa yake pia nyingine, ana uwezo wa kukaba, kurudi kwenye nafasi yake mapema kabisa, akija kuweza kuwasaidia beki namba 4 na namba 5. Kwa hiyo utaweza kushuhudia huduma ya Shadrack Boka katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupambania timu kweli kweli, na ni moja kati ya beki ambaye anatumia sana maarifa na akili. Huwezi kumkuta sana anatumia nguvu, ni maarifa sana, huo ndo muda mwingi anautumia anapokuwa langoni kwake kuhakikisha kwamba analilinda lango lake liwe salama dakika zote, akisaidizana na walinzi wengine kama beki namba 5. Hapa anazungumzia Ibrahimu Hamadi Bacca akiweza kusimama katika eneo hilo. Umeweza kushuhudia ubora mkubwa ambao amekuwa nao, licha ya kwamba kumekuwa na makosa ya kibinadamu yakiweza kutokea, lakini huwezi kufuta ubora ambao aliko nao Ibrahim Bacca kwa hizi nyakati. Ni moja kati ya mabeki ambao wana ubora. Msimu uliopita alitangazwa kama beki bora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo katika mchezo wa TP Mazembe, ubora wake utakuwaje. Lakini kwa upande wa viungo sasa tutakutana namba 6 pale, anasimama mtu mzima, si mwingine bali ni Khalid Aucho. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota ambao wanasifika kweli kweli, na unaweza kusema katika eneo la katikati yeye ndio muhimili mkubwa kweli kweli katika kikosi cha Young Africans. Amekuwa na wakati mzuri kweli kweli kuiunganisha safu ya ulinzi pamoja na safu ya mbele. Ni yeye ndo kiungo wa kati kabisa pale, akihakikisha kwamba pia safu ya ulinzi haiguswi kwa mara kwa mara, yani kutokana na namna gani ambavyo anakuwa akikaba na kutoa pasi, ni sifa zake kubwa kabisa. Lakini kwa upande unazungumzia namba 7, mara baada ya kuweza kukaa nje kwa mechi kadhaa, hatimaye ameweza kurudi katika nafasi yake, si mwingine bali ni kipenzi cha wachezaji wenzie. Hapa nazungumzia si wachezaji tu, hata mashabiki wanamkubali na wachezaji wenzie wanamkubali, si wachezaji wa Young Africans tu, hata wachezaji wa timu pinzani. Umeweza kusikia hapa kuna mjadala, watu wanasema ya kwamba kijana amekosa nidhamu, kwa nini aende akamchague mchezaji wa Yanga? Ndo awe role model wake, anashindwa kuwachagua wachezaji wa Simba. Kwa nini hajaona? Unaona bana, hiyo ilikuwa ni kauli ya Chasambi aliposema ya kwamba role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli. Unaona bana, ikaweza kuzua taharuki kwa mashabiki wa timu yake. Hivyo basi Maxi Mpia Nzengeli ameweza kurejea katika kikosi cha Young Africans mara baada ya kuweza kukosekana katika mchezo ule iliyopita, mara baada ya kuweza kupata majeraha, lakini amepona, yuko vizuri kabisa kuanza katika mchezo huo. Mwalimu ameweza kumwanzisha bila doubt yoyote, amempa nafasi ya kuweza kuanza katika dakika 90 za mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini kwa upande wa namba 8 anasimama Mudathir Yahya Muda. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya viungo bora kabisa kutoka Tanzania. Ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, ana uwezo pia wa kupiga mashuti, ana uwezo pia wa kutengeneza nafasi, na ana uwezo pia wa kufunga wakati mwingine ikibidi. Anafanya hivyo bila kuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo amepata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha Sead Ramovic. Lakini kwa upande wa namba 9 anaanza Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na moto mzuri kweli kweli, mara baada ya maombi kufanya kazi, hatimaye ameweza kurejea katika ubora wake ule. Mabao 5 katika ligi kuu akiwa na assist moja. Ni kielelezo tosha kwamba moto umeanza kuwaka, gari imeanza kushika moto kweli kweli. Lakini kwa upande wa namba 10 anaanza Stephane Aziz Ki. Unafahamu shughuli yake, ni miongoni mwa wachezaji ambao msimu huu hajakuwa na namba nzuri, lakini ana mchango mkubwa katika kikosi chake cha Young Africans. Ukiweza kushuhudia amekuwa ni moja kati ya nyota ambao wanapambania kweli kweli nembo ya Young Africans kwa safari hii mpaka sasa na mabao Takriban ni matatu, ukiweza kushuhudia asisti mpaka sasa anazo 4. Kwa hiyo ni moja kati ya nyota ambao wanapambana kweli kweli. Lakini kwa upande hapa unazungumzia wa namba 11 anasimama Profesa wa boli, si mwingine bali ni Pacome Peodoh Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota ambao wanapatikana katika kikosi cha Young Africans. Safari hii wanakuambia kwamba watu wataisoma namba kweli kweli. Pacome gari limeshika moto kweli kweli, ashikiki ambiliki. Utakwenda kushuhudia ubora wake katika kikosi chao dhidi ya TP Mazembe, atakwenda kulidhihirisha hilo. Weka maoni yako hapo chini kwenye kikosi hiki, wewe umekionaje? Unadhani kitakwenda kupata ushindi mbele ya TP Englebert Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium? Weka maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, karibu kwa mara.